Tunashukuru Mungu kwa hivi ametupatia muda huu na ametunusuru kifo, ametupatia pumzi ya uhai, jina lake lipewe sifa. Na kwa hivi mpendwa msikilizaji unayetusikiliza, tunaenda kujifunza neno la Mungu, na neno ambalo tunaenda kujifunza ni neno ambalo nasema pigania kuwa mtu ambaye anayetumainiwa. Na mbele ya yote tutaomba kwanza. Tunakushukuru Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenyezi uliyeziumba mbingu na bahari na chemchem za maji. Tunakushukuru zaidi kwa sababu umetupatia muda huu, jina lako lipewe sifa. Basi tusamehe dhambi na makosa, majina yetu yaandikwe upya katika kitabu cha uzima. Bariki wasikilizaji, wape mioyo ya kupokea neno lako, pia nasi tutakase, utufunze, na yote yatembee kwa mapenzi yako kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Asi mpendwa msikilizaji, kama vile tulikuwa tumekwisha kuwaambia, tunaenda kujifunza neno la Mungu, neno ambalo linasema pigania kuwa mtu anayetumainiwa. Katika hizi siku za mwisho, mahali uovu na uasi umekwisha kuwa mwingi, watu wengi kupata mtu ambaye ni mwaminifu, ni mtu ambaye anatumainiwa ni vigumu. Ndiyo maana kwa kubadilisha tabia zetu na kwa kutengeneza tabia zetu kwa kumngoja Yesu Kristo, inabidi watu ambao wanatumainiwa. Leo hii katika siku hizi za mwisho, kuwapata watu ambao wanatumainiwa ni vigumu kiasi kwamba hata baba aliyekuzaa haumtumainii, hata mtoto wako uliyemzaa haumtumainii, hata mke ambao mmezaa naye haumtumainii, kwa sababu watu leo hii wamekwisha kuwa ni watu ambao hawatumainiwi. Katika kitabu cha Mika 7 mstari wake ni wa 2 hadi 4, tutaweza kusoma fungu lile liweze kutuelekeza kwa kutuonesha dunia ya leo inajaa watu wa namna gani. Mika, kitabu cha Mika sura zake ni 7 mstari wake ni wa 2, kunasema neno ambalo lifuatalo. Unasema hivi: mtu amchaye Mungu ametoweka. Katika dunia hii ambayo tunaishi, watu ambao wanaomcha Mungu kikweli wametoweka, hawapo tena. Chini kunaendelea hivi: asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Kumpata mtu mwenye adili, mtu mwenye tabia nzuri, leo hii ni vigumu. Hata dunia ya leo watu wengi huingia katika madhehebu husema ya kwamba wao ni Wakristo, lakini kumpata mtu wa tabia nzuri ambaye ana uadilifu ni vigumu. Ni kizazi hiki cha mwisho. Lakini sisi tunajifunza neno lisemalo pigania kuwa mtu ambaye anayetumainiwa. Chini kunaendelea kunasema hivi: wote huotea ili kumwanga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wivu, kwa wavu. 3, mikono yao inashika mabaya, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu au aomba rushwa. Aha. Chini kunasema hivi kwenye mstari wake ni wa 3, ni pale tulipo katikati kunasema hivi kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake, hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Mstari wake ni wa 4. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbigili, mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Hiyo siku ya walinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako imefika. Sasa kutatokea kufadhaika kwao. 5, msimwamini rafiki. Sikia maneno haya. Usimwamini rafiki hata rafiki wako. Msimwekee kiongozi tumaini hata kuwe kiongozi wako. Usimtumainie, kwa sababu watu ambao wanatumainiwa leo ni wachache. Chini kunasema hivi, Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Sikia jambo la kutisha. Hata mke wako, hata mkeo ambao kabisa ni mke wako wewe mwenyewe, wamesema usimfungulie hata siri kumwambia, kwa sababu watu leo. 6, kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Ndio vile wameandika, adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Mungu atusamehe sana. Neno hili ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Mika kutuonesha picha ya watu ambao wako katika hizi siku za mwisho. Ni watu ambao ni wabaya, ni watu ambao hawakubadilika, ni watu ambao ni wakaidi, watu wabaya. Lakini pigania kuwa mtu ambaye ni mwaminifu. Kwenye kitabu cha Mithali sura zake ni 22 mstari wake ni wa kwanza, kuna neno hili ambalo wametuambia ili nawe kabisa usikue sawa wale ambao wametabiriwa hapa, lakini tukue hivi jinsi maandiko haya yanaenda kutuambia. Mithali 22 fungu lake ni la kwanza, kunasema hivi: heri kuchagua jina jema kuliko maji nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Hapo wamesema ya kwamba heri kuchagua jina jema kuliko maji nyingi, mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Pengine walisema ya kwamba ni heri kuchunga reputation, kusemwa vizuri ni heri kuliko mali na fedha. Kuna watu wengi ambao hawahangaike, hata wamseme vibaya, hata wamtete vibaya, yeye anasema ya kwamba mimi sihangaike, lakini nikuambie ya kwamba hiyo ni shida ambayo najitia juu. Inahitajika ya kwamba watu wa Mungu tuwe watu ambao wanapigania kuwa watu ambao wanatumainiwa. Watu wa kutumainiwa leo ni wachache duniani. Lakini kwenye kitabu ni Mhubiri sura 7 mstari wake ni wa kwanza, kuna neno kubwa ambalo watatuambia. Mhubiri sura 7 mstari wake ni wa kwanza, kunasema neno isemalo: heri sifa njema kuliko maramu nzuri. Heri sifa njema kuliko maramu nzuri. Kuna watu wengi ambao wanapenda faida, lakini waseme vibaya. Anapenda aibe, anapenda fanye kitu chochote, lakini yeye hapendi wamseme vizuri, hata hombe vyake, lakini wamseme vizuri. Yeye hapendi. Anapenda faida hata wamseme vibaya. Ndiyo siku za hizi za mwisho ambazo watu wengi kabisa wamekuwa hivi. Lakini sisi tunapaswa kupigania kuwa watu ambao ni wangwana, watu ambao ni watu wema, watu ambao wanatumainiwa. Kuna watu wengi ambao hawatumainiwi. Unaweza kumkabidhi kitu, ukimwekesha pesa, siku takuja nasema hakunipatia resi, sina mambo yako. Nani alikuwa pale? Unarudia ukiwa wewe niye muongo. Anakushitaki imputation na wale ulimpatia pesa. Kuna watu wengine ambao hawatumainiwi. Ukimtumana wende ukani uzishie hii kitu, wakati anapoenda wanakinunua, kama alipata faida juu, kama ulisitiza kusema hii kitu itanunuliwa pesa 1,000, yeye anakwenda akipata 2,000, 1,000 anaitia pembeni. Akirudi na kuambia ni 1,000 walinunua. Kumbe huyu mtu alificha pesa zingine. Huyu mtu siye wa kutumainiwa. Sisi tunapaswa kuchonga tabia zetu ili tupiganie kuwa watu ambao wanatumainiwa. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, Ayubu. Yeye alichukua uamuzi wa kutofanana na kizazi chake, kizazi ambacho kilikuwa pia na watu wakorofi, watu wabaya. Na wewe unapaswa kukamata hiyo mkataba ili ukue sawa vile huyu Ayubu. Tutaisoma kwenye kitabu cha Ayubu 27, fungu lake ni la 4. Tutaona katika kitabu cha Ayubu 27 fungu lake ni la 4, kunasema hivi: hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki. Hii ilikuwa uamuzi ambaye ameshika. Huyu alikuwa ni Ayubu, Akasema, mimi siwezi sema maneno yasiyokuwa haki, wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu. Huyu alikamata uamuzi mzuri, akasema wala ulimi wangu hautatamka neno lisilokuwa linalokuwa la udanganyifu. Hasha, nisiwahesabie ninyi kuwa na haki. Hata nitakapokufa sitajiondolewa uelekevu wangu. Huyu alikamata uamuzi ya kusema ya kwamba hata nitakapokufa uaminifu wangu, kusemwa vizuri kwangu, reputation yangu nzuri sitaiacha. Mstari wa 6, haki yangu naishika sana, wala sitaiacha. Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai. Moyo wangu hautanishitaki jambo lolote libaya wakati wowote nitakuwa nikingali hai. Huyu alikuwa ni mume mtumishi wa Mungu Ayubu. Pigania kuwa mtu ambaye anayeaminiwa. Watu wakisema, watu wakati wanasema, lakini huyu si mkorofi, wengine wanasema hapana, huyu mtu tunamjua kwamba ni mtu mwaminifu ambaye kabisa hawezi kufanya ukorofi au kutenda tendo lolote ambalo ni mbaya. Kumbe huyu mtu ndiye anayehitajika katika hizi siku za mwisho. Tunaenda kuangalia sasa vipimo. Mahali gani unaweza kujipimia ya kwamba wewe uko mtu mwaminifu, mtu ambaye wanaamini, mtu ambaye wanamtumainia. Tutasema vitu sawa vile vitatu. Ya kwanza ni wakati unapokuwa mtu mwaminifu katika pesa. Leo hii kizazi hiki katika Timotheo 3 mstari wake ni wa kwanza, ni mahali ambapo wametuambia kwamba watu wengi katika hizi siku za mwisho ni rafiki wa pesa, rafiki wa fedha, ami de l'argent. Ni vigumu kupata mtu ambaye kabisa anayekuwa ni ami de l'argent, ni rafiki wa fedha. Wakati wowote hawezi kumpata, ni vigumu kwa sababu yeye akishapata pesa anaona ya kwamba ndiye rafiki yake, hata kuiba anaweza kuiba. Hebu tuangalie kwenye kitabu ambacho wanakiita Conquérant Pacifique. Ni pale ambapo waliweza kusema neno kubwa. Wanaosoma kitabu cha Conquérant Pacifique ukurasa wa 86 ni pale waliweza kusema ya kwamba celui qui dit le mensonge vend son âme à vil prix. Mtu ambaye anadanganya ule anauza au anauzisha moyo wake kwa bei ndogo au kwa bei chini. Watu wengi katika pesa huwa wanasema uongo, zaidi wachuruzi. Wakati wowote unapenda ununue kitu, anakuambia hata pesa unazonipa sikuweza kurangura hivyo. Anakuonesha ya kwamba haiwezi kununuliwa hivyo, na wala hapo chini wanaiuza au wanaiuzisha kwa bei ndogo. Unakuta anakudanganya. Biblia inasema ya kwamba mali hiyo ya udanganyifu nayo itaomba. Kuwa mwaminifu ni kitu kizuri. Katika kitabu cha Pour un bon équilibre mental et spirituel, kusimama vizuri katika akili hata katika kiroho, waliwahi kusema hivi ya kwamba hata ukichuruza biashara vyako unajua ya kwamba kuna tatizo fulani, ni simu ya mkononi ambayo unauza au unauzisha, lakini unajua ya kwamba batri ambayo inapatikana ndani haiwezi kuweka moto, inaweza kuisha mbio mbio, au unaiuzisha kwa sababu ina pane fulani. Unapaswa kuambia anayenunua ya kwamba pane ya kitu hiki ni hivi na hivi. Huyu ndiye mwaminifu. Hii ni ya kwanza. Ya pili ni kuweka siri ya vile ambavyo uliona wewe mwenyewe. Kuna watu wengi ambao wanaenda huwa wakieneza habari huku na huku ya mambo ambayo haimuhusu. Yesu Kristo aliishi na Yuda, lakini hakutangazia wanafunzi makosa ya Yuda kwa sababu ni yeye mwenyewe aliyeyaona. Ulioyaona ikiwa wewe peke yako, kwa sababu gani kinywa imekushinda urefu? Kuna watu wengi ambao wamezozana na wengine kwa sababu ya kutangaza habari zisizowahusu. Hata katika quartier, hata mahali ambapo anaishi, yeye hakuna neno ambalo linaanguka chini. Anapoona kitu anasema, anaposikia anasema, haukutumana kwenda kusema. Biblia inasema, maandiko matakatifu anatuambia kwamba yule mtu mwaminiwa Mtu ambaye kabisa anayeaminiwa au ambaye kabisa ni mtu mwaminifu hapaswi kwenda kitangaza habari alizoziona yeye mwenyewe, na wala kama si habari za kutangazia haupaswi kuzitangaza. Ya tatu ni kufika mahali ambapo wanateta mwenzako mabaya na wewe unaanza kuongezea habari. Nami alinifanyia hivi. Juzi tuliona amefanya hivi na hivi. Naona nami alifika kwangu ikakuwa hivi na hivi. Hauruhusiwe. Kuna watu wengi ambao wanasaliti wengine kwa namna ile. Unakutana ndio wamemshika ni mwizi, lakini kweli aliwahi kuiba kwako, lakini unakuja na wewe unaongezea habari. Wakimpiga mawe Mungu hatasema ya kwamba nao umemuua. Hawakuulize, hawakufanya eko enquete kwa sababu hawakujui, lakini unakuja unaongezea habari, hauko mwaminifu. Biblia inatuambia ya kwamba watu ambao wanahitajika katika hizi siku za mwisho ni watu ambao wanaaminiwa, ni watu ambao wana reputation mzuri. Hao watu wanapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wagalatia 5 mstari wake ni wa 16 hata 17 inasema, lakini nawaambia muongozwe na Roho. Na pia wamesema ya kwamba hapo, kwa hiyo verse ya hapo wamesema ya kwamba vile ambavyo mwili unataka, mapendezi ya mwili, roho inayoongoza mwili inapishana na ile ambayo inaongoza mtu ambaye ana roho wa Mungu. Mwili na roho wa Mungu ni tofauti. Mapendezi ya mwili na mapendezi ya Roho Mtakatifu iko tofauti. Inatupasa tuongozwe na Roho Mtakatifu ili tuonekane ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Mpendwa msikilizaji, wakati Roho wa Mungu ameingia katika moyo wako, angalia kitu ambacho atakufanyia, na niyo mwisho wa fundisho letu. Katika kitabu cha Yesu Kristo, mahali ambapo walisema juu ya Roho Mtakatifu 222, tuangalie pale na ni fundisho tutaambia tukifika hapo 222, 225 ni kwenye fundisho la 17 ambalo linasema Nikodem. Wakati Nikodem alipokea Yesu Kristo, Roho Mtakatifu aliingia ndani mwake na akabadili maisha yake, akawa mtu kabisa aliye safi katika matendo yake. Kunasema hivi, quand l'Esprit de Dieu prend possession d'un cœur, wakati Roho Mtakatifu anaingia katika moyo, la vie est transformée, maisha ya mwanadamu inabadilika. Hii ndio Roho Mtakatifu ambao watu wanakosa. Ndiyo inatuma watu wengi wamekwisha kuwa wakorofi, si watu waaminiwa. Ndiyo maana leo hii hata baba yako wakati mnapomnunua kitu mpaka umuombe resi. Hata ukimuuzia naye anakuomba resi, hata mtoto wako mpaka umwandikie, hata mama yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawatumainiani. Kupigania kuwa mtu ambaye anatumainiwa. Kuna watoto wengi hata nyumbani hauwezi kumwacha nyumbani na wala nyumba inafunguliwa. Unajua ya kwamba taingia ndani ya vyuma mpaka tafuta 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 mpaka pesa azikamate, na unaporudi unasema nani aligusa pesa? Nasema sikugusa, na wala yeye ndio ameshinda nyumbani. Kuna watoto wengi ambao hawezi kuingia kwenye shambre kwa sababu yeye ni mwizi, hatumainiwe. Kuna mwingine ambaye hawezi kumwambia uende ukaniletee pesa kwa fulani. Kuna mwingine ambaye kabisa hawezi kumwacha hata kwenye salo. Wengi wanawafungiana, anabaki nje. Kuna wengine ambao hawezi kuacha chakula, ukiache mezani au ukiache kwenye kabati, kwa sababu kama ni chakula cha baba mtoto atakikula tu, hata umwapishe akisema ya kwamba sitaikula, ataikula. Kuna wamama wengi ambao si waaminiwa nao kabisa, baba akimpatia pesa au akimuwekesha anazitumia katika matumizi ya mapendezi yake, anamdanganya zimepotea au wameiba. Kuna waume wengine si waaminiwa, nao huwa wanakamata pesa nao kuliko walete mshahara waioneshe, anakuwa na pesa ambazo mke hatajua hata kamwe, si mwaminiwa. Mambo haya nayagusia kwa sababu Mika ametuambia kwamba kumpata mwaminiwa leo hii, mtu anayetumainiwa ni vigumu kwa sababu kizazi kimeharibika.
Inabidi Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu aweze kutugeuza. On met de côté les pensées de péché. Wakati Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako, dhambi zote na mawazo yote ya dhambi yanatoka. On renonce aux mauvaises actions. Mtu anakataa kazi zote mbaya. L'amour, l'humilité et la paix succèdent à la colère, à l'envie et aux querelles. Wanasema upendo, kujinyenyekea na amani vinaingia pahali pa chuki na wivu na hasira na mafarakano nyumbani. Kumbe inatubidi sote tupiganie kuwa watu ambao wanatumainiwa, ili katika kizazi hiki tudhihirishe ya kwamba tumebadilishwa na Roho Mtakatifu na atuongoze fasi zote. Ndilo ombi langu nikiwaombea nanyi mkiniombea kupitia jina la Yesu Kristo, amen.